Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa mara nyingine niko hapa mbele yenu natoa ushuhuda wangu wa nilikuwa nimefika zero kimaisha.
Ndio. Zero kimaisha.
Nilikuwa nimefika zero kiafya.
Kiafya.
Ndio. Nimekaa na typhoid miaka 13.
Typhoid.
Ndio.
Haishi.
Haishi. Nilikuwa na hais na pikipiki mbili.
Haishi na pikipiki mbili.
Nikawa nimeuza kwa sababu afya yangu ilikuwa na mgogoro yani kwa undani zaidi nikatembea kwa waganga, kwa kanisa, hospitalini. Nimetibiwa kwa madawa ya kila aina, siponi.
Ndio. Aha.
Kwa waganga nimechanjwa kila sehemu, sikupona.
Hukupona.
Ndio. Na hela ikatokomea ikaniacha njia panda, password imefichwa, sina hata shilingi.
Ndio.
Basi siku moja nilikuja hapa mwezi wa 4 tarehe 14, nikawa nimekanyaga mafuta ya upako na ukaniombea siku ya Jumatatu tena kwetu ni Babati.
Ndio, ulikuja Jumanne wapi hapa?
Na
Ulikuja Jumanne wapi hapa? Jumanne. Siku uliyokuja.
nilikuwa mwezi wa 4 ilikuwa mwezi wa 4 nilikuwa hapa tarehe 14.
Mwezi wa 4. Ulikuja hapa. Baada ya kuombewa?
Baada ya kuombewa nikaondoka siku ya Jumanne nikafika Dodoma. Kuna mtu nilikuwa namdai hela yangu baada ya kutoka hapa ni shilingi milioni 10.
Baada ya kutoka hapa. Ndio. Ulikuwa unamdai.
Ndio. Na ilikuwa imekaa miaka 5.
Alikuwa hakulipi.
Hanilipi wala nimeshasamehe.
Ulishafika sehemu kaachia.
Naam.
Ulifika sehemu kaisamehe.
Nimeshaisamehe kwa sababu miaka 5 sio kidogo.
Ndio.
Basi kufika, nimepanda gari kufika Dodoma, akanipigia simu yeye mwenyewe kutoka hapa.
Yeye mwenyewe kutoka hapa. Aha.
Akaniambia, bwana uko wapi? Nikamwambia nipo. Akasema njoo chukua ile mzigo wako. Nikamwambia basi
Pigia Yesu makofi. Njoo uchukue nini?
njoo chukua ile mzigo wako. Nikasema basi tufanye asubuhi, saa hizi haiwezekani. Akasema sawa. Nikatoka pale mpaka nyumbani kwangu. Nilikuwa na maji ya upako na mafuta ya upako.
Ndio.
Kafika nyumbani nikakaa mpaka saa 3 ile operation komboa familia.
Ukatumia maji.
Nikatumia yale maji ndani kule ndani kwangu kule kila mahali nikapiga.
Ndio.
Nikatoka naye nje.
Aha.
Kufika nje nikamkuta mtu mmoja ndio nyuma ya nyumba kwa nyumbani kwangu.
Nje usiku. Aha. Ukamkuta mtu.
Nikawa napiga yale maji, nikampiga akakimbia akaingia akaanguka mara 3.
Ulimwagia maji.
Na nilimwagia maji, akasema na wewe kumbe unafanya hivyo.
Ulimwagia maji. Hallelujah. Ulimkuta nyuma ya nyumba yako.
Ndio.
Alikuwa amevaje?
Alikuwa amekaa yuko nyuma ya nyumba, amesimama hapo nyuma, sijui anaendelea na nini.
Ulipomwaga maji akasema na unafanya hivyo.
Na wewe kumbe naye unafanya hivyo. Akawa anakimbia akaanguka mara 3. Akatokomea. Sasa baada ya hapo nikaendelea kujipanga, nikasikia kongamano la Arusha.
Kongamano la Arusha. Aha.
Nikasubiri ikafika kama kesho sasa ni kongamano. Leo jioni kwenye saa 2 nikawa nimetoka nikaenda kunywa maziwa mgando.
Kabla hapo ulikuja bado hujachukua hiyo hela yako bado.
Na hela tayari ameshaniingizia.
Hela yako ulishachukua sasa. Alishakuingizia tayari.
Asubuhi siku ya pili aliniita akawa iko NMB. Akanihamishia hela pale, akanipa na slip, tukaagana pale, nikawa nimepata hela yangu.
Akapeleka kwako. Hela ambayo ulishasamehe.
Nilishasamehe siku nyingi.
Milioni 10. Kuna vitu vinaweza vikamzuia mtu
Basi
The things can block somebody, even when they can pay you, but they don't feel like paying you.
hata kama anaweza kukulipa, lakini hasikii kukulipa. Baada ya kufunguliwa, kila mtu anasikia kukupa hela, anasikia kukupa kazi, anasikia kukupa connection ya biashara.
After deliverance, everyone feel like giving it to you. They feel like giving you work. They feel like giving you a connection of business.
Unafunguka kila mahali leo, Jesus name.
You are delivered everywhere.
Endelea baba.
Baada ya hapo nikasubiri kongamano la Arusha. Imefika kama kesho ni kongamano, leo jioni ya saa 2:15 nikatoka pale nikaenda kunywa maziwa mgando, nikarudi pale ndani.
Ndio.
Nikakuta maombi ya saa 3 tayari imeiva, umeshaanza kuomba.
Saa 3 usiku.
Umeanza kutoa nani ushuhuda hapo. Sasa mimi nikaona tumbo inanivuruga. Tumbo ilipokuwa inanivuruga nikakaa chini, nikaanza kutapika.
Aha.
Nikamtapika panzi.
Panzi.
Mzima kabisa anatembea.
Ulipiga picha?
Nilipiga picha ile huyo hapo.
Ndio yule pale. Ulimtapika kutoka ndani ya mwili wako
Kabisa.
Na mnaweza mkaona ni kwenye simenti pale. Ile ni tiles, si ndio?
Hiyo ni tiles.
Ukamtapika.
Nikamtapika, alafu na mi niko hoi na panzi yuko hoi.
Rudia. Wewe ulikuwa hoi?
Mimi niko hoi na panzi yuko hoi. Kutembea hawezi. Sasa baadaye nikawa na maji yale ya upako, nikachukua maji na mafuta.
Ukamwagia.
Nikamwagia mafuta, nani maji na mafuta. Pale sio mara ya kwanza alikotoka. Kuna sehemu nyingine alikuwa anatembea kabisa pale.
Aha.
Sasa pale nimempiga maji na mguu ikaanza kukatika pale, na yeye yenyewe akakauka hapo hapo.
Akafa.
Akafa hapo hapo.
Pigia Yesu makofi. Aha. Ona watu, unaishi watu wameweka panzi.
Look, people, you are living in somebody have put grass over in you.
Nguvu za giza si kitu tena kwa jina la Yesu Kristo.
The power of God is nothing anymore in the name of Jesus.
Tuambie.
Basi hiyo huko nyuma nilikuwa typhoid miaka 13.
Ulikuwa na typhoid miaka 13.
Haiishi.
Ndio.
Lakini kufika pale nilipotapika, mi mpaka leo yani password zimeachia zote.
Typhoid hamna tena.
Typhoid hamna, password ya hela imeachia, password
Password za hela zimeachia.
ya typhoid imeachia. Niko nimenyooka sawa sawa.